A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote tuko katika bahari tunaogelea, na katika hii bahari, bahari nzito. Hii dunia kila mtu atapata matatizo, hii dunia kila mtu atapata matatizo aina moja au aina nyingine. Na kawaida mwanadamu ni ama kumtafuta mchawi wake au kulalamika. Inawezekana mtu akapata mambo machungu yanayomfika yeye, na akiangalia watu wengine ambao wanamzunguka, Mwenyezi Mungu kawajalia katika neema, akafikiria kwamba Mwenyezi Mungu kamdhulumu, kwamba Mwenyezi Mungu hakumfanyia haki, kwamba yote yanayompata haya yeye kwa nini, kakosa nini? Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dhana potofu, na wote tumepitia katika hali hiyo, na Mwenyezi Mungu atusamehe aliyopita. Kwanza mtu afahamu Mwenyezi Mungu ni mlezi wetu sisi, na mlezi ana kanuni zake, na kama kweli una mlezi bora, basi kila utapokosea atataka kurudisha katika ile sehemu uliyokosea. Inawezekana labda una mtoto hataki kwenda shule na ukamwachia kakaa tu, matokeo yake hasara itakuwa yule mtoto, na wewe sio mlezi bora. Lakini akikataa ukaanza kumfokea na ikafika wakati ukampiga viboko, wewe ni mlezi bora. Kwa hiyo kwanza mtu afahamu yoyote anayompata yeye ikiwa ni ya machungu yanatoka kwa mlezi bora, ama anataka kumrudisha katika njia sahihi, au anataka kumtoharisha madhambi yake, au anataka kumpandisha daraja yake. Hiyo lazima ufahamu. Jambo lingine ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kukudhulumu wewe, kwani wewe unakosa gani? Na ukitaka kujua uadilifu wa Mwenyezi Mungu, kwanza wewe jiangalie nafsi yako, angalia viumbe vyako Mwenyezi Mungu alivyoviweka, kila kimoja kakiweka mahala pake panastahiki. Angalia mikono yako ilipo, angalia urefu wake, angalia kucha zako, yani kila kimoja kina sehemu yake, na kikifikia kiwango fulani kinasimama, hakikui tena. Angalia katika chakula ulichokula. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu angetaka haya maji angefanya machungu, je, wewe ungeweza kuyanywa? Au haya maji Mwenyezi Mungu angetaka akayatia harufu ya aina yoyote ile, ungependa wewe? Manake chai na harufu yake, na maziwa na harufu yake, na kila kitu kina harufu yake. Au angetaka Mwenyezi Mungu angeyabadilisha rangi yake, ikawa ukiona hivi unaona vile vidudu vilivyo ndani. Lakini yote haya akakufanyia wewe kwa ubora, kwa sababu ya ule uadilifu wake kwako na kwa viumbe wote. Kwa hali hiyo, kwanza mtu yoyote, mambo yote atakayompata ajue kwamba yana hikma ndani yake, na wala Mwenyezi Mungu haamrishi jambo wala hafanyi jambo isipokuwa kwa uadilifu. Yeye anajua mahitaji yetu na anazijua hizi nafsi na uwezo wetu. Nitakupeni mifano michache. Yani mathalani, mama mtoto akishika mimba, mimba inatoka, labda zikatoka mimba 5, 6 au zaidi, atasema mimi nina bahati mbaya, mimi Mwenyezi Mungu hanipendi. Hakuna kitu bahati mbaya kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kimepangwa na kimekadiriwa kwa sababu fulani na hikma fulani. Mwenyezi Mungu anajua ewe kiumbe kwamba ukipata wale watoto ama watakuadhibu adhabu ya ajabu au watakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya wao kuingiza motoni. Na visa kama hivi tumeviona katika Qur'ani. Kwa mfano, wakati Sayyidina Musa anafatana na Sayyidina Al-Khudri, akafika mahala Sayyidina Al-Khudri akakuta safina akaitoboa. Sayyidina Musa akashangaa, kwa nini unaitoboa hii safina na hao watu ni maskini na hili ndio tegemeo lao?
Lakini kilikuwepo hikma ndani yake kwamba Mwenyezi Mungu kulikuwa nyuma hiyo safina kuna mfalme anakamata safina zote zilizokuwa nzuri anazichukua. Lakini kwa kuitoboa ile safina, ile safina itasabilika na hao watu maskini wataendelea na kitu chao cha kuletea riziki. Au alipokuta kitoto kidogo akakiua, Sayyidina Musa akamuuliza, utaua nafsi haina kosa? Hajui kwamba yule mtoto angekuwa mkubwa ingekuwa sababu ya kuwatia madhila babu wazazi wake na kuingiza motoni. Lakini kwa kufanya vile imekuwa ni ngawira moja juu ya nyingine. Wale watoto wamezaliwa hawajafikia umri wa kuhesabiwa, na wazazi wao watakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wameepuka na adhabu ya moto. Au alipokwenda katika mji akakuta ukuta unataka kuanguka, lakini alipofika pale akaomba wale watu wa mji ule walikuwa na njaa wawape chakula, wakakataa. Alipotengeneza akamuuliza Sayyidina Musa, kwa nini unatengeneza wakati hawa watu sisi tumeomba chakula wametukatalia? Akaambia, kana abuhu masaliha, baba yao alikuwa mtu mwema. Kwa hiyo malipo ya mzazi akiwa mwema kwa watoto wake. Anasema hawa watu wabaya hawa, huu ukuta ukiharibu ukianguka huu, hawa watachukua mali ya watoto wapate kitu yani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, mtu asiangalie njia moja tu, afahamu kwanza Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, Mwenyezi Mungu ni mlezi, na Mwenyezi Mungu anapenda waja wake. Hiyo mtu lazima afahamu. Kwa hiyo lolote litakalopata katika mambo ya kidunia, liwe zuri au liwe baya, ujue kwamba lina hikma ndani yake. Tena hikma yenyewe ni kubwa. Inawezekana baadhi ya hikma sisi hatujui. Mimi nitakuelezeni mikasa iliyonipata mwenyewe binafsi yani, lakini nitakupeni machache kati ya hayo. Mimi nilikuwa naishi Afrika na nilikuwa na gari aina ya Isuzu, na alhamdulillah nilikuwa napata maisha yangu mazuri yani, na wala sikufikiria mimi nitakuja kuishi hapa yani, lazima ufahamu yani. Ingawa kwanza nilikuwa hapa, nilipopata fedha nikaenda kule nikanunua gari, maisha yangu yakawa mazuri yani. Gari yangu ile ilikuwa inaniletea riziki, na zamani, katika wakati ule wa zamani, ilikuwa mtu ukiwa na gari moja ni tajiri. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ni mazuri, nilikuwa sio mtu wa shida. Na ilikuwa kazi yangu mimi kubebea watu mizigo yao. Ikatokea kazi katika kijiji kingine kutoka mbali na pale ninapokaa. Nikamtuma dereva wangu, na alikuwa ni dereva makamo, na alikuwa mukhlis, na zaidi ya kuwa mukhlis maana yake alikuwa ni hodari kwa kazi yake. Akaenda kule akafanya kazi alivyofanya kazi. Wakati anatoka kule akalewa pombe. Alipolewa pombe akaja kufika njiani akasimamisha gari. Akamwambia yule mfanyakazi, pima oil. Ilikuwa gari haijapoa, oil haijashuka chini yani. Kupima akaona imepungua, akasema imepungua. Sasa hii gari itaweza kunoki, yani itaharibika engine. Hakuna njia ya kufanya, tutie asali humu. Ambao wewe utacheka, lakini haya ndio yaliyotokea, lakini hayafatiki jambo lolote isipokuwa kwa hekima ya Mwenyezi Mungu. Akachia, akatia asali, akawasha gari ikaondoka. Aliposimamisha ile gari, ilipopoa, kuja kuwasha ile engine haizunguki. Haya, vipi imekuwaje? Nikaja nikaelezwa, nikapeleka mafundi, kaonekana ile asali baada ya engine kupoa imekwenda imegandisha kwenye injector pump na kwenye mapiston, kwa hiyo ikawa haiwezi kuzunguka. Kwa hiyo ile engine haifai tena, itengenezwe upya. Alhamdulillah, nilikuwa na bado na fedha, nikatengeneza ile engine. Kutengeneza ile engine, huu ni mkasa ambao kila mtu utamfungua akili yani. Baada ya kutengeneza ile engine, nilipowasha ile gari kwa muda wa dakika 10 tu ikapasuka engine. Ikapasuka engine. Vipi imepasuka engine yani? Sababu kwamba kulikuwa na maji yanadondoka baada ya ile gari, maana yake utiwa asali ilipata joto sana. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa cylinder head ya juu ikapata ufa. Ule ufa hauonekani, na ule ufa unaonekana tu ikishachemka gari.
Kwa hiyo yale maji ilipowasha gari, yale ilipopata ile nani, ule ufo ukapata joto, maji yakawa dondoka kidogo kidogo katika piston. Matokeo yake alipojaa ile piston ilipokuja juu ikashindwa, ikabidi ule mkono ipasue na block engine. Haiwezekani. Nikawa na hela kidogo, nikaenda nikafanya hivyo. Basi nilipasua engine karibu mara 6. Mwisho nikaishiwa kabisa, nikawa sina kitu. Mimi mwenyewe ikaniingia dhana mbovu, nikasema Mwenyezi Mungu, nimemkosea nini mimi? Lakini hii ni katika kila mtu ambaye bado hajafahamu au haya mambo. Ala kula hali, nikienda kwa watu wangu wa karibu ambao walikuwa marafiki zangu, tulikuwa nao pamoja katika furaha na shida. Walipoona mimi hali yangu imekuwa mbaya, nimekwenda kutaka kwao mkopo, wakaninyima mkopo, na gari siwezi kuitengeneza. Mimi nina mke na watoto, sina chakula. Katika ile kwa sababu mkasa ulikuwa ni muda mrefu, nilikuwa na viatu mimi. Vile viatu, hata viatu vyangu vikakatika, nikawa sina viatu. Angalia Mwenyezi Mungu akitakubadilisha hali ya mtu kutoka hali mpaka hali. Nikampigia dadangu simu kumuomba msaada wa tiketi, akanitumia. Nikaondoka, mimi sina viatu, nikachukua viatu vya dada yangu mimi nikavaa. Nikaenda mpaka Dar es Salaam, nikaja mpaka Maskati. Kufika Maskati nikasema nitafanya nini? Na wala sina nguo. Mmoja katika ndugu zangu, mashemeji zangu, akaniazima mimi suruali yake na mashati yake. Maana tulikuwa na karibu umbile moja. Huu ni mkasa bado unaendelea, sikiliza vizuri yani. Kwa hiyo inawezekana mtu kapitia katika hali kama yangu yani. Na hii ni baadhi tu nakuelezea yani. Alhamdulillah, nikaenda kuomba kazi PDO, nikapata kazi PDO. Ikawa mimi kazi yangu kuhesabu vitu. Wakati ule mambo ya safety hakuna yani. Kwa hiyo mimi nikawa nahesabu vitu kwa sababu nilikuwa nataka niwe mukhlis kwa kazi yangu, nikawa napanda hata juu ya yale mareki na hesabu. Kwa hiyo nikaweka mguu mmoja huku na mguu mmoja huku, suruali ile ikapasuka. Kupasuka kwa suruali ni kitu cha aibu sana kwa wakati wetu wa zamani sisi yani. Wala hata mke wako huwezi kumweleza ipasuka suruali. Tulikuwa na mwenzangu mmoja tunafanya naye kazi, akawa ananicheka sana. Akaondoka kaenda kwa yule mzungu, ndio maana wakubwa wakati ule walikuwa ni wazungu tu. Alikuwa anaitwa Mr. Kokloff, namkumbuka vizuri sana. Akifika kwake akianza kutaja jina langu, yule bwana anacheka, anacheka kweli kweli, anashindwa kusema kwamba ile suruali imenipasuka mimi. Ala kul hali, alipokuwa akili yake timamu kidogo, akasema yule alikuwa anaparamia mareki kama nyani, kapasua suruali. Kwa hiyo nakuomba umwandikie apate coverall avae yani. Akaandika yule mzungu, akaambia akimaliza kuvaa coverall aje hapa. Mimi nikawa na hofu katika nafsi yangu yani. Na hofu kubwa sana sana sana. Nikamwambia sasa mimi mzungu kanita, labda nafukuzwa kazi yani. Nikaenda kwa yule mzungu, akaniambia nieleze. Mashallah mimi Kiingereza changu kilikuwa kizuri manake. Akaniambia nieleze nini? Nikamwambia mimi nilikuwa nahesabu vitu. Basi nimeweka mguu mmoja huku mguu mmoja huku, suruali ikapasuka. Wallahi sikutegemea swali aliloniuliza yeye, je, unataka kusoma? Nikashtuka mimi, nikasema nataka kusoma. Wakati ule ni wazungu tu, ikapigwa simu training center, sehemu ya kufundishia, na kule ni mzungu. Akaelezwa, unasikia bwana. Alafu alipoelezwa yule mzungu akamwambia mwache aje afanye mtihani. Basi mimi baadaye yule mzungu akaniambia niende kwa yule bwana, nikaenda nikapewa mtihani. Mtihani wakati ule ilikuwa ni 1 ongeza 1, 2 ongeza 1, 3 ongeza 1. Nikapata zote mimi. Akaniambia huwezi kusoma hapa, uko tayari kwenda kusoma Uingereza? Nikamwambia niko tayari kusoma kwenda Uingereza. Wallahi ikapigwa simu. Siku ya pili napigiwa na yule mzungu simu, ananiambia basi bwana, unatakiwa uende Uingereza kabla ya wiki moja. Kabla ya wiki moja. Mambo yote akafanywa, nikaondoka zangu mimi nikaenda Uingereza, nikasoma. Kwanza mpaka hapo tusimame uangalie nukta ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakunitakia mimi niendelee kuishi Tanzania, na ilikuwa hakuna njia nyingine yote ya mimi kutoka pale isipokuwa kwa hii mikasa.
baada ya kuona ni giza kabisa. Lakini angekuja mtu hata angenipigia na mabomu pale, singemkubali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kheri yangu iko wapi mimi. Haya, nimekuja mimi pale, kwa nini nimekwenda mimi sina nguo? Kwa nini mimi nikaazima nguo ya shemeji yangu? Akaniazima ile nguo suruali yake yani. Kwa nini asiniazime suruali ambayo haiwezi kuchanika? Lakini hakujua hata hivyo. Kwa nini ile suruali ikapasuka wakati ule mimi nafanya kazi ile? Haya mambo yamepangwa. Hayatokei mambo kwa basi tu yanakuja hivi hivi. La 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 la. Na kila kitu kwa kadri maalum. Kwa nini yule jamaa acheke badala ya kunistiri mimi akaanza kunicheka yani? Kwa nini akaenda kwa mzungu yule akawa anazungumza anacheka tu anashindwa kuzungumza? Kwa nini yule mzungu baada ya kumueleza habari zangu mimi, unasikia bwana, akasema nataka kusoma? Nini kimemuingiza katika nafsi yake? Ghasb alai. Mwenyezi Mungu Jabari, akitaka jambo linakuwa, na yeye ndio mpangaji na mpanguaji. Nikaondoka mimi nikaenda kule. Kwa nini mtihani ulionipa ndio 1 ongeza 1 na 2 ongeza 2? Ala kul hal, haya ndio yaliyotokea. Nikaenda kusoma, alhamdulillah, nikapata mambo mazuri. Nikarudi mimi, nikaleta watoto wangu kutoka Afrika na mke wangu, nikapata kazi nzuri, nikapewa senior staff. Na wakati ule senior staff video, wakati ule sisi wa kwetu sisi ilikuwa unaonekana kitu cha ajabu, maanake hata vyoo vilikuwa vya kwenu nyinyi. Watu walikuwa wanastaajabu katika choo kuna harufu gani au kuna nini. Ala kul hal, mimi nikaingia pale, nikapewa cheo na kila kitu, mambo mazuri. Mwenyezi Mungu akanipa maradhi, maradhi ambayo siyafahamu ni maradhi aina gani yani. Ikawa sina raha, mwili unaniuma kila mahala, nafa ikafanya kila nilofanya sikuweza kupoa. Ala kul hal, nikaamua mimi kuomba kuacha kazi yani. Kabla ya hapo kwanza nipewa cheo yani. Baada ya kupata yale maradhi nikapewa cheo yani. Lakini ilikuwa bado haijaonyesha yani. Nikakataa kile cheo. Na huyu alikuwa ni mzungu ambaye ni kutoka Ujerumani. Akaniambia, nakushangaa ni mtu wa kwanza amekataa cheo. Maana nilijua siwezi kuipa haki yake kile ile kazi yani. Ala kul hali, yale maradhi yaliponizidia mimi nikatoka yani kazini. Nimetoka mimi PDO wakati mimi naipenda PDO. Sikutoka kwa kuchukia PDO. Mambo yangu yalikuwa mazuri, cheo changu kizuri, nilikuwa na heshima kubwa. Alhamdulillah nikatoka yani. Kutoka niporudi nyumbani yale maradhi yakanizidia kupita kiasi, kupita kiasi. Ikawa wakati mwingine najifungia nalia tu yani, maana sijui njia ya kutokea. Nikaona hakuna njia peke yake ya kutokea, nitafute kitu pain management. Maana yake akili ya mwanamume inaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Nikasema niandike vitabu. Mimi sina elimu ya kuandika vitabu yani. Nikamwendea jamaa mmoja kumweleza, akaniambia wewe utakwenda motoni wewe. Wewe utakwenda motoni, kwanza huna elimu yani. Ikaniuma sana hilo jambo mpaka leo yani. Baadaye mimi nikamwendea Sheikh Khalfan Esri. Nikamwambia Sheikh, mimi nataka kuandika vitabu. Akaniambia andika, kwani unaandika wewe? Anaandika Mwenyezi Mungu. Na mimi nitakusaidia. Angalia yani ucha Mungu wa mtu. Nikaanza kuandika vitabu. Kuandika vitabu, kitabu cha kwanza kimenichukua miaka 6 kuandika. Lakini sikuona ule muda kwa sababu ninapofanya ile kazi yale maumivu hayapo na hakuna mtu anayejua. Na hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya nafsi, ya maumivu ya nafsi, machungu ya nafsi. Alhamdulillah nikaendelea mpaka hivi nimefika, nimeshaandika vitabu 13. Angalia hekima ya Mwenyezi Mungu alionitakia mimi. Mwenyezi Mungu alinitakia mimi nije niandike vitabu. Leo hii nakaa nafikiria nyuma, nasema mimi nilimdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kumpa ile dhana potofu. Manake mambo niliyopata hata ungenipa dunia na mafiha haiko sawa sawa na thamani aliyonipa Mwenyezi Mungu. Huo ni mfano mmoja tu, na iko mifano mingi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, nadhani wengi katika sisi au wengi katika sisi tuko katika hali hiyo na tunakaa tunalalamika.
Tunalalamika tu kwamba Mwenyezi Mungu hakutufanyia haki, wakati Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ni mwadilifu, ni mwadilifu. Na kama Mwenyezi Mungu anapenda waja wake, na kama Mwenyezi Mungu na Rabbi, yeye ni mlezi, na mlezi kila siku anamtakia anachokilea mambo mazuri. Lakini kuna wakati mlezi anachukua hatua ngumu, labda kumpiga mtoto au kumfokea. Au kuna wakati mwingine mlezi anaweza kuchukua hatua ngumu sana. Mathalan, katika moja watoto wake wamepata kensa ya mkono, yani wamekwenda kwa daktari akaambia huyu mtoto ana kensa, ukiacha huu mkono kensa itaendelea mwili mzima. Nisikie vizuri, mama kwa ajili ya ulaini wa nafsi yake hawezi kukubali, lakini baba atachukua maamuzi ya kukata ule mkono, na huyo ndio mlezi. Maamuzi yake ni kheri kwa yule mtoto. Ndugu zangu Waislamu, inawezekana mtu ana mambo machungu yani, lakini Mwenyezi Mungu anasema asa ukakichukia, asa ukakipenda jambo huwa ni shari kwenu nyinyi, na hasa ukakichukia jambo ni kheri kwenu nyinyi. Lakini ujue kila kitu kinachotoka kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kinakuja kwa kipimo maalum na sababu maalum, na ni kheri kwako. Namuomba Mwenyezi Mungu, na ninavyo visa vingi sana kuhusu haya mambo ya nani vyangu kwangu mwenyewe na vya watu wengine, lakini tusheleze haya machache tuliyozungumza leo. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu na tujue kwamba kila tunalopata sisi ni kheri kwetu, ama kutujitosharisha. Na mfahamuni kwamba mambo yamegawanika katika sehemu tatu au nne. Sehemu ya kwanza, jambo linaweza kuonekana zuri kweli zuri, kumbe baya. Na mfano wake ni wa Firaun. Firauni alikuwa ni mfalme mkubwa, yani mfalme akitaka jambo linakuwa, unasikia bwana. Lakini ule ufalme wake hakumsaidia chochote. Baada yake akamkufuru Mwenyezi Mungu kupita kiasi, akajiita ana rabbukumul ala, mimi ni Mungu wenu ule mkubwa. Matokeo yake yuko katika moto sasa. Au Karun, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani kwamba funguo zake Karuni, zile funguo za mahazina yake, walikuwa wanapenda watu, wanabeba watu wengi wenye nguvu, funguo hizo. Na hakika masala ya mali ni kitu kila mtu anapenda, yani kuwa na mali jambo zuri zuri zuri, lakini linaweza kuwa baya baadaye. Matokeo yake alikufuru, akasema sikupewa hii isipokuwa kwa elimu yangu mimi mwenyewe. Na watu wakawa wanasema jinsi alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba huyu ana bahati yani, na lau sisi tungependa tukapata kama yeye. Lakini ilipofika wakati ule bwana alipofukuru kufuru sana, Mwenyezi Mungu akamzamisha yeye na mali yake. Kawaida bwana, sasa tulimwambia bwana, wakati wenyewe mlikuwa mnatamania. Au chukua kisa cha Saidina Musa. Saidina Musa alilelewa katika nyumba ya Firauni, yani alikuwa anaamua kati ya watu wake yeye na wakati wa Firauni yani. Bahati mbaya katika ile ikatokea akampiga yule mtu akafariki, yani sio kwa makusudia. Siku ya pili yule mtu akafanya yale yale, Saidina Musa akenda kutaka tena kumsaidia yule mtu, akapiga kelele akasema, wewe uliua mtu jana, wewe uliua mtu jana. Kwa hiyo watu wakasikia wakasema wewe uliua mtu, ikabidi Saidina Musa akimbie. Angalia sasa hikma ya Mwenyezi Mungu. Akakimbia mpaka akaenda Madian kwa Saidina Shuaiba yani. Lakini kabla ya kufika kule Saidina Musa akaondoka akaenda. Alipofika katika ule mji, nje ya mji akakuta watu wananyoshea wanyama wao, na kuna wanawake wawili wamekaa wanasubiri. Akauliza, kwa nini hamnyweshei? Akasema, sisi tunaogopa, hatuna nguvu, yani tunasubiri wamalize wao tufanye sisi. Saidina Musa akachukua wanyama wao akaenda akawanyweshea, halafu akawapa, wakaondoka. Akabakia Saidina Musa pale anaomba, ya Rabbi, niruzuku mimi mtu fakiri namna hii. Wale wasichana wakaondoka, wakafika mapema kwa baba yao. Walipofika mapema kwa baba yao, Akawauliza, wakamweleza kile kisa chote. Msichana mmoja katika wale watoto akasema, baba, ni bora mtu kumwajiri mwenye nguvu na mwenye amana. Akaenda akaitwa. Alipokuja Mwenyezi Mungu alipokuja pale, wakati kwanza njiani mambo ya ajabu, akaona yule msichana. Alikuwa yule msichana akatangulia mbele, Saidina Musa akasema, acha mimi nitatangulia, ukitaka kunyosha barabara utapiga sehemu fulani. Kwanza wakati wanapokuja wale wasichana kuja kumwambia Saidina Musa aende kwa baba yao, walikuja ala istihyai, kwa haya. Iko wapi haya leo ndugu zangu Waislamu? Iko wapi haya? Na haya na imani ni vitu viko viwili pamoja, ukikikosa kimoja kingine hakipo. Ala kul hal, akafika pale, Sayyidina Shuaib akamwambia, unaonaje mimi nitakuoza watoto mmoja katika mabinti wangu hawa, na ufanye kazi yani chini ya miaka 10 au miaka 10, yani kitu namna hii. Sayyidina Musa akakubali, akatimiza ule muda. Na yote ile ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa hikma yake alitaka afike pale ajifundishe hikma. Lazima kwanza ufahamu, mtu kuwa mtu ni jambo gumu sana. Mtu kukimbia kwenu ni jambo kubwa kabisa. Lakini angalia haya yote Mwenyezi Mungu kayapanga kwa sababu litokee jambo fulani. Na yote hii visa Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani kusudi sisi tuingie katika akili yetu. Maana tutapitia katika sisi mambo kama hayo. Haidhuru sio kama mambo hayo, lakini yanayofanana. Haya, Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kuisha ule muda waliowekeana, akaondoka njiani, akakuta moto, akaambia watu wake wakae. Anakwenda yeye pale, labda ataletea nani kipande cha moto kijinga kitawasaidia yani. Matokeo yake akapewa utume yani. Angalia mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna cha bahati nasibu hapa ndugu yangu. Hapa ni mipango kamili kwa sababu maalum. Kwa hiyo mtu likimpata jambo ajue ni hikma Mwenyezi Mungu na nyuma yake kuna kheri kubwa. Jiulize, tukupe dunia na mafiha, na ukae kwa muda utakaokaa duniani usipate homa wala maradhi, lakini marejeo yako yako moto. Ndugu yangu, itakuwa umefanya kitu. Maisha ya dunia na wakati, maisha ya akhera ya kudumu. Naomba Mwenyezi Mungu atufungue akili zetu, tufahamu na tumpe haki Mwenyezi Mungu wetu, na tusamehe sisi kwa kila yetu tuliyomtendea ya dhana potofu. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na vizazi vyetu na tuongoze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.